Toka viatu pea sita hadi sasa pea ngapi unaweza ukaziuza?
Kiatu cha mwanzo tumeanza kuleta kwa ndege, tuitizame quality yake.
Eh bwana,
Sasa nilikuwa nahitaji viatu hivi vitatu, lakini Mchina anatuambia hamna, mnataka kuanzia pea sita.
vitatu tu.
Tukamwomba Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake na kudra zake, mzigo kaja, tukatizama quality, tukanyanyua mikono juu, alhamdulillah.
Kasema vinaendana.
Kitu cha mwanzo katufanyia uaminifu kutuletea mzigo. Kitu cha pili ni subra kwetu, usikate tamaa, mazali uhai kubwa, uombe uwe na afya na uweze kupambana, lolote linawezekana.
Na hapo ndo ndio. Safi. Hakika.
Saa 9 za usiku tunapanga mikakati na program, tutaweza kutoboa, tutaweza kufanya na sisi tukamiliki biashara yetu vipi?
Okay.
Hapo ndo tukaanza hivi vitu.
Oh.
Tulikuwa pati watu hawa watatu.
Watatu. Hizi jezi ulizokuwa kiletewa karibu 200 na zilikuwa ni za taifa ya Jang'ombe ama za timu za nje ya nchi ama vipi?
Jezi ambazo nilikuwa naletewa ni special for Taifa ya Jang'ombe. Taifa ya Jang'ombe tupo. Katika maisha yangu, mtu wangu wa karibu alikuwa mama yangu, ambaye alikuwa ananasihi vitu vingi sana katika maisha yangu, na nilikuwa naye karibu. Ujue mama yangu, mimi nakumbuka tangu napata ufahamu mpaka anafariki, yani kwenye mikono yangu, uncle, hii imeshanipata.
Okay.
Ujue mimi watu walikuwa wananitumia sana, tena wananitumia sana kutokana kwa wananitumia kama mgongo wao.
Unadhani hii ni kwa nini? Hakuna watu wengine wanaweza kufanya hivyo?
Eh?
Moja kwa moja na kukaribisha katika Saleh Marike Media. Hii ni podcast ambayo tunakwenda na kipindi chetu kile kile cha biography. Na leo hii katika biography nimekutana na moja kati ya wapambanaji wa mitaani. Yeye atatuelezea jina lake, historia yake, mengi aliyoyapitia hadi kuelekea safari ya mafanikio na huko anakotarajia kufika mbali zaidi. Karibu sana katika studio.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Wanamwita Mutu Salum.
Yes.
Na moja kwa moja sisi tutataka kujua kwanza historia yako, jina lako kamili, wapi umezaliwa, umesoma wapi, na hili jina la Mutu lilikujaje? Karibu sana.
Asante sana. So first of all, I would like to thank Allah.
Mashallah.
My name is Salum Rajab Abdullah. I known as au my nickname Andriano Mutu. Na jina hilo unaweza ukalipata kwamba jina hili kushinda hata jina langu.
Andriano Mutu, ndio. Okay.
Yaani jina langu unaweza ukaja ukaniulizia sehemu nyingi, ukasema
Salum
ni nani, basi huwezi kupata jina hilo mpaka useme Mutu au Andrian Mutu. Na nimezaliwa Jang'ombe kipindi hicho, yani kwa sasa hivi kunaitwa Mpendae.
Okay.
Ehe, na nimesomea skuli ya Jang'ombe
Jang'ombe Primary School.
Primary school, na after hapo my secondary school ni Kidongo Chekundu, mitaa ile ile ya Jang'ombe.
Mitaa ile ile. Yeah.
Baadaye baada ya kutoka hapo nikafeli, yani form 2.
Okay.
Mzazi wangu akanambia kwamba anipeleke skuli ya private ambayo inaitwa Alfalahi Muslim School ambayo ipo Mombasa, opposite na supermarket before roundabout, yani unakutana na market nyuma yake ndo ilipo hiyo school ya Muslim, Alfalahi Muslim.
Iko wapi? Yeah. Okay. Ndio. Haya, tuje na hili jina la Mutu. Umesema Andriano Mutu, moja kati ya watu ambao wanashabihishwa au wananasibishwa na mambo ya mipira. Kwa nini ukaitwa na wewe jina hili?
Jina hilo nimeitwa na kuna rafiki yangu ni kama twins yangu, yani kama mapacha, yani tupo majirani, kwamba anaitwa Abdulaziz Bariki.
Okay. Okay.
My nickname anaitwa Kleberson. Kleberson ni mchezaji wa Brazil ambaye alikuwa ana mithili ya mashuti ya mbali kama Rivaldo. Manake mwanzo before alikuwa anaitwa Rivaldo.
Baadaye akaitwa nani? Cleberson. Ni mtu ambaye alionipa jina hilo, manake huyu ni kila kitu tunafanya.
Ah, huyu rafiki yako, pacha wako.
Ambaye sasa hivi ni mtumishi wa government.
Okay. Tuje katika safari ya upambanaji na maisha. Mutu umekuwa ni mtu ambaye anatambulikana sana katika maeneo yako. Umaarufu wako huu na kujulikana kule mpaka sasa, jina lako ambalo umezaliwa tukikutafuta hatukupati, unatokana na nini?
Hii inatokana na hobi yangu ya mpira.
Okay.
Yaani kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea skuli, yani ni mpira. Manake mimi nilikuwa skuli ikifika saa 7, yani kama tunaingia mchana, mimi ikifika saa 9:30 mimi naberuka ukuta naelekea Mau Situn.
Hapo husikii chochote.
Hapo sisikii chochote. Yani mimi
Ulikuwa mtoro jamaa yangu.
Yeah.
Ndio.
Na alafu nilikuwa na kadi X la mwisho special. Yani nikijua leo timu yangu Taifa ya Ng'ombe inacheza Mau, basi mimi saa 9:30 ni eki.
Hujutii suala hili la utoro mpaka likakusababisha usiendelee zaidi na masomo?
Nilikuwa sijutii kutokana, nilikuwa kitu ambacho ninokipenda sana moyoni mwangu ni football kushinda elimu.
Lakini watu wanafika level za mbali sana katika michezo, katika kwamba labda wanasoma na vile vile wanafanya michezo. Okay, tuachane na ule utoto uliokuwepo kwa kipindi kile.
Yes.
Hali sasa hivi na maisha ilivyo, si kitu ambacho kinakupitikia kwamba ukatamani labda kujiendeleza zaidi, ama unajiendeleza kivipi?
Yaani sasa hivi katika maisha yangu ambayo ya normal binafsi mwenyewe, yani dream zangu, malengo yangu, yani mimi nimejiwekeza kwa katika marketing manager na umarketing huo, yani ni East Africa. Yani ukiambiwa Andrian Mutu lazima umalize marketing manager in East Africa.
Manager.
Yani kwa watu wote lazima anaambia hivyo. Marketing manager East Africa, ujue ni Mutu tu, hamna mwingine.
Haya, ni biashara zipi unazozishughulikia? Kwa sababu tumeona hapa kuna bidhaa ambazo ninaziona.
Ndio.
Mimi nikadhani labda utakuwa ni trainer au ni kocha wa football. Lakini sasa hivi vinanasibika vipi na hili jina ambalo tunakuta sasa hivi marketing manager Andriana Mutu? Hebu tuambie.
Yani source ya vitu hivi vimekuja mpaka nikaipenda hii kazi mpaka kufikia hatua hii. Kwanza mimi nitasema alhamdulillah, hicho ndio kitu cha mwanzo.
Okay.
Na nimepata hope sana katika hichi kitu ambacho timu ya Taifa ya Ng'ombe ilikuwa ina trend yani kipindi hicho, ambayo ipo daraja la kwanza kanda kuja Premier League. Inabidi mimi pale Taifa ya Ng'ombe ndo mtu ambaye nilikuwa naaminika kwamba ujue mpaka kitu kaaminika kwamba wewe ni nani, wewe ni mtu ambaye mwaminifu. Mimi nilikuwa nakabidhiwa jezi zinachorwa, alafu mimi watu wanakuja nyumbani, yani kwa hii Zanzibar watu walikuwa wanamtafuta mtu. Mimi kila saa nyumbani hodi zilikuwa haziishi.
Hizi hodi zilikuwa za nini?
Hizi hodi zilikuwa za fulana, t-shirt ambazo nilikuwa nauza.
Unazouza wewe?
Nilikuwa nauza nyumbani, nilipewa t-shirt kama 500.
Okay, tuanze hapo. Hapo unahisi ndipo ulipoanza safari yako na mpaka likaja hili jina la marketing manager ama ilikujaje? Okay.
Hapo ndo ilipo kuanza safari yangu mpaka likafikia. Inabidi mimi maisha yangu nilikuwa nabadilisha kwa kila hatua.
Hizi jezi ulizokuwa kiletewa karibu 200 na zilikuwa ni za Taifa ya Jang'ombe ama za timu za nje ya nchi ama vipi?
Jezi ambazo nilikuwa naletewa ni special for Taifa ya Jang'ombe. Taifa ya Jang'ombe tupu naletewa, inabidi mtu icon yangu akitaka najua jezi ya taifa inapatikana kwa mtu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ndio official supplier wa Taifa Jang'ombe Jazz.
Yes. Yes.
Okay.
Na jezi zozote zinobuniwa sehemu yoyote lazima zije kwangu.
Unadhani hii ni kwa nini? Hakuna watu wengine wanaweza kufanya hivyo? Hakuna watu wengine wanaweza kufanya hivyo?
Wapo wengi.
Lakini
Yani mimi silaha kubwa kwangu ni uaminifu.
Okay.
Hiyo ndo silaha ambayo inanijenga mpaka leo. Na issue ya kuhusu jezi, Nilikuwa nikiuza mfano jezi pea 50 napeleka majumuisho yao.
Okay. Mpaka sasa labda Salum una sehemu yako labda kama watu wakikuhitaji, umefungua mlango, duka, ama bado unafanya biashara katika mfumo upi?
Na Yani mimi sasa hivi biashara yangu nafanya katika mfumo wa ofisi yangu ipo nyumbani. Yani chumba ninacholala ndo ilipo ofisi yangu. Inabidi mtu akinitafuta anajua nimpate Mpendae.
Kwa nini imekuwa rahisi watu kukupata?
Kutokana na umaarufu wangu, kutokana na jinsi nilivyojitengenezea, jinsi ninavyoishi na watu vizuri. Inabidi watu sasa hivi kitu chochote akitaka kuhusu sportwear wanipigia simu.
Okay. Ulianza na Taifa Jang'ombe. Tuambie sasa hivi ni vitu gani, kwa sababu hapa hakuna Taifa Jang'ombe. Tunaona viatu vya michezo tofauti, tunaona mipira na hizo jezi ambazo unazozisema. Kwa sasa hivi mbali na Taifa Jang'ombe, una supply vitu gani?
Nilianza na Taifa Jang'ombe.
Okay.
After Taifa Jang'ombe ikaja Azam.
Azam FC.
Azam FC mpaka kufikia kufungua tawi Mpendae. Mimi ni sosi wa hilo tawi, mimi na Suleiman ambaye sasa hivi katika slogan yetu, yani katika kampuni yetu ni watu hawa wawili.
Wawili.
Inabidi kuna Sule Mutu Sportwear. Yani sisi lile tawi la Azam Mpendae, sisi ndo sosi na sosi yake ni hii moja.
Okay. Labda. Hebu tuambie.
Kuna siku tumekaa uwanja Taifa Jang'ombe jioni, maskani yetu inaitwa Azam.
Okay. Sio FC. Mmeita Azam tu, sio FC.
Azam, Azam tu maskani ya homo.
Okay.
Tukakaa tukaona tangazo ambayo katika official ya page ya Azam wametoa punguzo la jezi, wakaweka namba za simu.
Azam FC. Okay.
Sisi tukasema turiski. Baada ya kuriski tukatuma pesa, mzigo ukafika.
Oh.
Wa Azam.
Okay.
Inabidi baada ya kufika tukagawana jezi, tukatuma tena tukaletewa nyingine. Inabidi baadaye mimi nikawa sana niko karibu na marketing manager ambaye anaitwa Tunga
Wa Azam. Wa Azam.
wa Azam. Tunga. Na huyu ndo mimi nilikuwa naye Beneti hivi. Nikaishi naye, nikawa rafiki yangu, tuna chat private. Akanipa mfumo wa jinsi ya biashara inaenda vipi mpaka kufikia marketing manager, unatakiwa uwe vipi, unatakiwa uwe vipi.
Kufanya biashara. Oh.
Nikashukuru. Wakaniamini. Baada ya kuniamini mimi nikawa mtu wao na apiga promo. Inabidi meza nikatoka Zanzibar nikasafiri nikaenda Dar es Salaam. Nafikia kwa rafiki yangu anaitwa Suleiman ambaye ni Sule Mutu Sportwear Kigamboni.
Partner wako wa biashara.
Tukaelekea kule katika duka lao Mnazi Mmoja la Azam. Tukenda nachukua bidhaa na mimi kwa jumla na kuja nauza. Mwisho wakawa wananiamini. Yaani wanipa mzigo nauza, alafu nawarejesha pesa zao, ambaye mimi hawanijui hata sehemu ninayoishi.
Uaminifu ndio ile uliozungumza mwanzo.
Nimetumia uaminifu.
Okay.
Sasa kupitia hapo nikarudi Kigamboni before, kabla ya kurudi nyumbani.
Okay.
Nikakaa na Suleiman saa 9 za usiku, tunapanga mikakati na program. Tutaweza kutoboa, tutaweza kufanya na sisi tukamiliki biashara yetu vipi?
Okay.
Hapo ndo tukaanza hivi vitu.
Oh.
Tulikuwa pati watu hawa watatu, Suleiman, mimi na Mohamed.
Watatu.
Saa 8:45 usiku, saa 8 za usiku tunaweka loud speaker, ambaye huyo Mohamed yupo Iringa, kuna shamba alikuwa analisimamia.
Okay.
Yani tunaongea kuhusu biashara. Inabidi hapo katika pati watu watatu tunatakiwa kila mtu atafute pesa ili tuweke mtaji, tulete bidhaa, tuagize.
Mweke mtaji.
Inabidi katika watu watatu yule mmoja yeye hakuwa serious na sisi, akahisi story. Unajua mpaka kufanya kitu ukafaulu, kuna kitu cha mwanzo kinahitaji subra.
Ndio.
Bila subra nothing. Sisi tukawa na subra kila siku, ikawa ile hadithi ya nani, kuku na mama yake, kwamba kila siku mama anasema mtoto anasema mbebe.
Hebu tupe mama nyonyo. Aha.
Yani mtoto anamwambia mama nibebe, anaambia kesho nitakubeba. Anaona kila siku ikija mvua anamfunika, akaambia mama nataka unibebe, akaambia kesho.
Anamfunika.
Inabidi si story ikenda, Mungu akaleta rehema zake. Yule mwenzetu akakaa pembeni, sisi tuka start na viatu 6.
Sita kwa namba 1 2 3 4 5 6.
6 6.
Okay.
Tuka Kuna mtu akatupa namba, tuka connection na Mchina kutoka Guangzhou.
Okay.
Tumeagiza mzigo, itabidi sisi kiatu cha mwanzo tumeanza kuleta kwa ndege, tuitizame quality yake.
Eh bwana we. Eh?
Tukasema tuombe Mungu, na bila kufika 100 lazima ustati na hii Ili ufanikiwe lazima uanze na moja.
Moja. Hakika.
Ili miliki horofa lazima nianze na nini? Ninunue kiwanja ndo nitajenga horofa. Inabidi mimi ndoto yangu ije katika kujenga horofa wakati kiwanja sina.
Huna.
Huwezi kujenga horofa bila kuwa na nini?
Kiwanja.
Miliki kiwanja ndo utajenga horofa. Tukaagiza mzigo viatu 6 kwa ndege, na kila kiatu kimetuharimu 20,000 kukilipia ushuru.
Mbali, okay.
Mzigo ukaja, sasa ilikuwa inahitaji viatu hivi vitatu, lakini Mchina anatuambia hamna, mnataka kuanzia pea 6.
Vitatu tu.
Tukamwomba Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake na kudra zake, mzigo ukaja, tukatizama quality, tukanyanyua mikono juu, alhamdulillah.
Kasema vinaendana.
Kitu cha mwanzo katufanyia uaminifu kutuletea mzigo. Kitu cha pili ni subra kwetu.
Okay, tuje na hii story imekuwa very interesting. Kutoka viatu pea 6 hadi sasa pea ngapi unaweza ukaziuza?
Yaani viatu tuliokuwa navyo sasa hivi na pea 6.
Tulianza na pea 6 za kuagizia kwa Mchina akakuamini. Sasa nguvu na uwezo wako wa kusupply ama kusambaza ni pea ngapi?
Yaani sisi kwa sasa hivi ni tushafika katika minimum pair 100.
Pea 100. Okay, nani?
Inabidi katika pair moja tuna vigawa particular tofauti. Umekiona hichi? Hichi kinaitwa A50. A50 hivi.
Ndio.
Na hiyo A50 inabidi kama hivi tunahitaji viatu 100. Basi sisi kwa kila A50 tunachukua 10.
F50.
Hiyo A50.
Hivi ndio nataka kuniambia ndio viko kwenye soko zaidi sasa hivi?
Vipo katika soko.
Okay.
Alafu kuna vingine hivi hapa vinaitwa Air Zoom.
Air Zoom. All right.
Hiyo Air Zoom.
Okay, kwa sasa hivi Salum, tuje katika mafanikio haya ambayo kutoka pea 6 na sasa unaelekea 100. Ndoto zako ni kufikia vipi katika biashara hii ya viatu?
Yani ndoto zangu kwa sasa, malengo
Malengo yako, kwa sababu ulisema mfano mzuri uliutoa, huwezi kujenga gorofa kabla hujaona kiwanja.
sahihi.
Sasa ushaanza, ulianza na pea 6, sasa unamiliki uwezo wa kusupply pea 100. Umeridhika na pea 100 ama una ndoto gani zaidi ya hapo?
Yani sijaridhika. Yani malengo yangu mimi ni kushusha container.
Ndio.
Yani malengo yangu, na inawezekana kutokana, unaambiwa usikate tamaa, mazali uhai kubwa, uombe uwe na afya na uweze kupambana, lolote linawezekana chini ya ardhi, lakini chini ya jua.
Ndio. Na hapa ndo ndio. Safi kabisa. Hakika. Ndio, ndio.
Inabidi vijana, mimi nanasihi sana wasikate tamaa katika maisha yao.
Okay. Salum, turudi katika story. Mitaani tunakumbana na mengi sana. Kitu gani ambacho kila ukikikumbuka kwako wewe, hiki kweli kilinikatisha tamaa na kimejenga maumivu makubwa katika nafsi yangu, ni kitu gani?
Kitu ambacho kilichonikatisha tamaa, ambacho
Kikaleta maumivu.
kikaleta maumivu mpaka leo katika maisha yangu ni mama yangu mzazi. Na nikimtaja mama yangu mzazi lazima nitoe chozi, kutokana katika maisha yangu mtu wangu wa karibu alikuwa mama yangu, ambaye alikuwa ananisihi vitu vingi sana katika maisha yangu na nilikuwa naye karibu. Ujue mama yangu, mimi nakumbuka tangu napata ufahamu mpaka anafariki, yani kwenye mikono yangu, yani anaumwa mpaka anafariki.
Kamalizikia kwenye mikono yako.
Mama anaweza kakaa wiki akawa fadhali, wiki mbili anaumwa. Yani alikuwa ananisihi sana, ishi na watu vizuri.
Usia aliyokuachia.
Usia alonihusia, ishi na watu vizuri, shikamana na watu, ila mafanikio yako yabaki katika nini? Katika moyo wako.
Wow.
Usiweze kufanya kitu kabla hakijawa ukaanza kuhadisia.
Kutokana kila binadamu alivyo. We pengine utanitakia mafanikio, lakini wengine asifaulu.
Mm. Mm. Hakika.
Ni sawa sawa kwamba katika mahusiano inaweza kuwa na mimi kuna binti nampenda, lakini watu watataka tu, yule kwa nini amuoe mtu?
Mm. Mm. No, hakika.
Wanahisi yule akimuoa mtu tayari anafanikiwa, kutokana na jinsi, kutokana na mimi maisha yangu nimekaa nasoma nyakati tofauti, mimi katika spoti, katika life, yani mimi natafuta nini research, inabidi mimi haiwezi kunidanganya mtu katika maisha yangu.
Anafly. Mm. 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 Nafanya research. Mm.
Na mimi uncle, katika maisha yangu sasa hivi nimebadili
Okay. Mm. Mm. Mm.
mtu aliojua zamani yule wa mazogo ile tofauti na sasa hivi.
Umekuwa.
Nimekuwa namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Mm.
Kuna dada yangu fulani madam huyo anaitwa Dida Omar Discus.
Mm. Mm. Mm.
Yani huyu dada namshukuru sana na kuwa na chatting naye sana, ambaye nilimuona kwenye mtandao.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi sasa hivi amekuwa yani ni mtu wangu, yani ni familia.
Mm. Mm. Mm.
Katika jambo la kumshukuru, yani mimi siwezi kumtoa shukrani.
Mm. Mm. Mashallah.
Yani katika taswira yeye ndo kanibadilisha, yani kanibadilisha.
Mm.
Na sasa hivi akiniona watu mbona mtu yuko tofauti, kutokana vitu alokuwa ananiambia, ushauri anonipatia, nashukuru na ufanyia kazi.
Mm. Na ushauri anaokupatia. Mm.
Anaweza kukupa mtu ushauri usifanyie kazi, lakini yeye alonipa anaofanyia kazi.
Mm.
Nashukuru kwa hilo, siwezi kumtoa shukrani.
Kuna kitu kimoja katika jamii yetu tuna mazoea ya kutumiana kwamba mimi nikutumie kwa faida ya kwangu mimi, lakini sio kutumiana kwa faida zote mbili, wewe unufaike na mimi ninufaike. Kwa kifupi naweza nikazungumza, kuna watu wanachukulia wenzao poa. Unaizungumziaje hii?
Hii uncle, hii imeshanipata.
Okay.
Ujue mimi watu walikuwa wananitumia sana, tena wananitumia sana kutokana, wananitumia kutokana kwa wananitumia kama mgongo wao, wao wananufaika alafu mimi sinufaiki.
Mm. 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 Wakufikia unapotaka. Mm. Mm.
Ushanifahamu eh?
Mm.
Yaani kwamba wananitumia alafu wao wanapata pesa, alafu mimi wananikuta pale pale.
Mm. Wanatoka zaidi.
Mimi nashukuru Mungu, siwezi kumtoa shukrani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mchezaji anaitwa
Mm.
Mohamed Banka, anachezea KVZ, ambaye sasa hivi ni askari KVZ.
Mm. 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 Mm.
Kwa sasa hivi anachezea mafunzo.
Timu ya taifa. Mm.
Katolewa KVZ baada ya kiwango chake kilivyo lose, akatolewa kwa mkopo, inabidi sasa hivi anachezea mafunzo.
Mm. Mm.
Na hiyo story ilinitoa machozi.
Mm. Hebu nipe.
Hiyo story, kuna kipindi nilikuwa naenda kuangalia Coconut.
Mm.
Natoka Jang'ombe naenda zangu, napita hapa BOT Mchina Mwanzo, naenda kupanda gari ya Kiembe Samaki au uwanja ndege, naenda kutizama
Mm. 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 Game sio?
game.
Mm.
Mohamed Banka akanambia, mtu kutokana na ulivyo na hadhi yako wewe sio kupanda daladala.
Mm. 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 Alikuambia Banka?
Alinambia yeye alikuwa anaenda sehemu, lakini nashukuru Mungu alithamini na alinijali, akanipakia kwenye Honda akanipeleka mpaka Kiembe Samaki, alafu yeye akarudi.
Mm. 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 Akaendelea safari yake.
Inabidi mimi katika watu ambao sitowasahau na yeye vile vile.
Unahisi kwa nini Banka alisema maneno hayo na wewe umeyapokeaje bila kukuambia vile? Ulikaa ukayatafakari?
Niliyatafakari, alihisi kwamba thamani nilokuwa nayo ni kubwa, kwamba ni mtu ambaye sina tabu na mtu.
Mm. Mm-hmm.
Ujue mpaka mtu akafika kwamba mtu hivi anasema kwa vice versa, ujue atakuwa yeye ana yake tu.
Mm. Mm.
Kwa jinsi nilivyo, anaambia kwanza wewe sio kutembea bila kuwa na chombo.
Ndio. Mm. Mm.
Ndo tunarudi kule kule kwamba kuna watu wana nini, wanatumiwa.
Mm. Mm. Lakini ushauri, kumbuka, aliyokupa mama hakukwambia hayo?
Alinambia
Alikwambia mafanikio yako vipi? Usiyatangaze kabla hujafika.
hadharani kabla hujafika.
Sasa hii kutumia na poa inawezekana pia na labda Salum unajaribu kuwa muwazi wa kuelezea ndoto zako na matarajio yako kwa watu ambao sio sahihi. Huhisi ni kosa hilo kwa upande wako?
Hilo ni kosa. Ni sahihi unavyosema.
Mm. Je, umewahi kufanya makosa hayo? Ushafanya makosa hayo?
Nishafanya na nimeona.
Mm. Umejirekebisha vipi na makosa hayo kwa sasa?
Kwa hayo kwamba nimejirekebisha kwamba kupitia kwa madam dada nilokutana naye muda mchache tu, ambaye Dida Omar Discus.
Mm. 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 Mm.
Katika chatting zangu yeye nimekutana naye muda mchache tu, tofauti na kuna watu nilokutana nao miaka 30 au 20.
Ndio nao miaka. Mm.
Yeye nimekutana muda mchache tu, ndo akanambia, ndugu yangu, jaribu kuyaficha mafanikio yako ama kitu kabla hujafanya, watu waje kuona tu kwamba unafanya vipi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Na katika hilo nimelifanyia kazi, nashukuru Mungu
Mm.
nimefaulu.
Nafaulu.
Na vile vile katika background yangu nyuma napotokea, ni mimi katika maisha yangu pati zangu ni tatu.
Mm. Mm. Okay. Zipi na zipi?
Pati ya mwanzo katika huu biashara na umeneja.
Mambo ya michezo. Mm. Mm.
Pati ya pili katika kusupport, yani wachezaji.
Mm. Mm.
Mimi
Mm.
ni mtu ambaye nimesupport wachezaji wengi sana Zanzibar, naweza nikakutajia.
Unaweza kunitajia majina? Twende kazi.
Mtu wa mwanzo nilokuwa namsupport mpaka jina ambalo nilompa mimi ni Abdalla Shaibu Ninja.
Mm.
Kuna mchezaji katika taswira zako kwa unamjua, alikuwa anaitwa Ninja, ambaye nilikuwa na share naye.
Mm. Mm. Mm.
Ninja ndo kama zoezi anakuja kunipokonya juisi.
Mm.
Juisi ya jero ya ukwaju anakuja kunipokonya, anakunywa ndo kama zoezi.
Mm.
Katoka Taifa ja Ng'ombe, Ninja kenda Yanga, ambaye mtu alompa jina mimi ndo lompa jina la Ninja.
Mm. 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 Wewe ndo umempa la Ninja? Kwa nini ukampa Ninja?
Yaani ni mpasukaji. Si unamjua Ninja akiruka hata kimasiara, yeye anakupasua.
Mm. No. All right.
Inabidi yeye akisikia Ninja juu, yani ile moral yule uwanjani ndo mpaka Mungu kamjalia.
Mm. Mm. Na kwa kuwa nalo mpaka sasa jina.
Mpaka sasa hivi analo.
Mm.
Kenda mpaka Marekani kapiga na professional.
Mm.
Nani anaitwa Zlatan, alikuwa anacheza timu moja La Galas ambayo ipo Marekani.
All right. Mm. Mm.
Kenda Marekani karudi hapa, sasa hivi anachezea kuna timu inaitwa Transcampo ambayo ni timu ya majeshi iko daraja la kwanza, ambaye katika mtu nilomsupport ni yeye.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Wa pili ni kuna mchezaji anaitwa Abdul Suleiman Sop ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Azam.
Mm. Mm. Mm.
Katika mchezaji ambaye nilikuwa namsupport, yani mshauri chatting, mimi ndio nilikuwa namshauri.
Mm. Mm.
Tunamtoa da, tunamleta maskani yetu, tunampeleka pale.
Mm. Mm. Mm.
Mungu kamjalia Coast Azam katika support kubwa, na msupport mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Sopu, Ninja, Mudasir, si Mudasiri haya, Mudasiri Abdalla ambaye yuko pale kibandani sasa hivi anacheza Mashujaa, na wachezaji wengi wadogo wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna madogo anaitwa Nasir Bofu.
Mm.
Yaani mimi mchezaji ninomsupport ambaye yuko chini, sio star.
Mm. Mm.
Na vijana wengi sana wanakuwa wanapoteza future kutokana support inakuwa ndogo.
Mm. Mm. Hakuna. Mm. Tunazungumzia tatizo hili la support. Hiki si katika michezo tu, kipo katika kila kitu, kwamba sisi ni watu ambao hatupendi kumwona mtu ameshafikia level hii, sasa mimi niongeze nguvu afikie pale mbele zaidi na mimi ninufaike zaidi. Badala yake sisi ni watu wa kwamba anatamani alipofikia mtu aporomoke aje chini na asijulikane kabisa. Ukweli uko huo. Kama nikikupa nafasi ya kutoa ushauri kwa jamii, unawapa ushauri gani katika hili?
Mimi nawashauri vijana kwamba siku zote tukitaka kuwasupport watu, tutizame watu ambao wanatakiwa kusupport.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi wewe kama una talented, yani kipaji Mungu akujalia, mimi nahitaji kukusupport.
Mm. Mm.
Vijana wengi wanafuata wachezaji ambao washakuwa mastaa kwa ajili ya nini?
Mm.
Kupata chochote.
Mm.
Mimi siwezi kusema uongo, katika watu wote ambao wanaonisupport mpaka mwisho nikaambiwa mtu wewe mambo safi, yani wanaona kwamba vile ninavyowasupport kwamba mimi napata, kumbe hamna kitu.
Mm. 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 Lazima na wewe wanakukumbuka. Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya hivyo mpaka kupata brand kutokana ile moyo wangu binafsi.
Mm. Mm.
Meza kusupport wewe kwamba mimi sihitaji kitu, kwamba mimi nakusupport wewe ushafikia level fulani kwamba utangea pesa au uncle nitumie begani.
Mm. Mm. Husapoti kwa matarajio ya kulipwa fadhila, unafanya wema kama wajibu wako.
Mimi nikikusupport ukishapata mafanikio kubwa, faraji faraja tu kwangu, najisikia faraja kwangu.
Mm. It's up to you. Yeah. Lakini hii faraja unayojisikia ndo watu wanaitumia kama ni ngazi ya kupanda juu ya kufikia mafanikio, baadaye wakakusahau.
Haitaki tochi hiyo.
Sasa why
Hiyo ni kweli unavyosema.
hawa walionitajia, kuna Acha na kukusapoti kifedha na nini, akakumbuka tu leo, da mtu wewe vipi na hivi na hivi, hali kama hii ipo.
Mimi katika mchezaji ambaye ananisapoti, yani namsapoti ambaye anonitafuta, siwezi kumtoa shukrani, ni Abdul Suleiman Sop. Anaweza kanitafuta, anko vipi, tuna chati fresh, nahitaji kiatu, ananiunga kwa wachezaji wenzake.
Ndio.
Anaweza kanambia, ah, chukua hiyo ya soda, nashukuru, sije kumuomba, lakini anko hiyo ya soda Anko hiyo anaweza akaniletea t-shirt, yani msimu ukimaliza.
mwenyewe tu.
Na katika mchezaji ambaye nataka ushauri kwangu, kuna dogo anaitwa Nasir Bofu ambaye sasa hivi anacheza Mwembe Makumbi, ambaye msimu uliopita alichezea Ken Gold ambayo ya Mbeya, timu yao ilishuka, inabidi akarudi Zanzibar. Katika mchezaji huyo, yani huyo ni naapa ushauri sana, yani private, yani fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yani siwakatishi tamaa.
Ndio.
Na hilo lilikuwa wachezaji wengi na kwa na chatting nao, yani kuhusu maisha, yani zile ndoto zao zisije zikaanguka.
Okay. Unaionaje hali ya Zanzibar katika, wewe ni mdau wa michezo. Sasa hivi kumejengwa viwanja vingi sana. Unaiangaliaje football nani mpira wa miguu kwa Zanzibar sasa hivi, ukuaji wake, na tukiwa tunajiandaa na kwenda katika AFCON.
AFCON.
Na hii AFCON unayoitaja hapa, umejipangaje iwe ni kama ni fursa kwa hiki ninachokifanya sasa hivi?
Yani Zanzibar sasa hivi, yani nimekuwa ni mtu wa research. Mimi sasa hivi sionekani katika viwanja. Yani mimi nafika msimu uliopita huu 2026 kwenda 27. Ujue mimi nimeenda mechi hizi kuangalia ligi kuu ya Zanzibar ni mechi mbili tu. Mechi ya Ngao ya Hisani na mechi moja alicheza Mwembe Makumi na KVZ.
Okay.
Bas, na watu wamekuwa wakiniona wanaambia, mdau, mbona hatukuoni katika mpira?
Hatukuoni.
Ujue mimi sasa hivi yani kwamba maisha yangu nimeamua kujibadilisha. Mimi nilikuwa naisupport sana Taifa ya Ng'ombe. Lakini je, hawa waliokuwa wanasapotiwa, je, wako vipi? Hivi vitu nimesoma sana. Ujue timu zetu za mitaani zinakuwa zinapata support, lakini viongozi, anaweza akatoka mtu huko akataka awekeze kwenye timu, ikawa haieleweki, ukasema ah, mtu anaweza akasema sijui mie timu umetoka nayo wapi.
Ndio.
Inabidi timu za mitaani zinakufa kwa tamaa za pesa. Anaweza akatoka mwekezaji huko akataka timu, inabidi mwekezaji akija atakuja na mikakati yake, atataka aunje benchi la ufundi, atataka aunde uongozi bora, hajainunua uongozi bora, lakini timu zetu zinakuwa zinakataa.
Kwa hiyo wale waliokuwa katika zile nafasi za usimamizi wa timu, wao ndio vikwazo ya kwamba hawataki kukaribisha watu kuzinyanyua timu, badala yake wanang'ang'ania kwa maslahi yao au?
Na hilo kwa maslahi yao ndio. Na hilo mmesoma kutokana, kuna kipindi nilikaa pembeni, watu wakawa wanasema ah, timu za vikosi zinaharibu ligi, kumbe uongo. Hata timu za mitaani wale wawekezaji wanapotaka hapa, wao wanataka ile panya road. Inabidi nikasema mimi sipoteze time yangu, inabidi mimi nikaamua kujivua sasa hivi kwenda katika.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia sasa hivi Salum unataka kujitoa katika ushabiki zaidi ndio unakuja katika unajiseti katika biashara zaidi.
Mimi sasa hivi najiseti katika biashara na katika kusapoti academy, kwamba ambao wakihitaji ushauri kwa wananitafuta. Kama juzi nashukuru kuna academy imefunguliwa Zanzibar Park inaitwa Mazuri Football Academy. Yule alofungua, yani waasisi wamenitafuta wakahitaji ushauri kutoka kwangu. Nimewapa ushauri, nashukuru Mungu alhamdulillah, mpaka wakafikia kufungua academy. Wamefungua, Mungu kaleta rehema yake.
Narudia pale pale, Salum unatumika bila mwenyewe kujitambua. Ushauri haiwi serikali inapowekeza miradi mikubwa, anatafutwa mshauri na analipwa.
Ndiyo sahihi,
Why wewe kama ni wema ushafanya sana, katika wema mkubwa uliokwisha ufanya, hisabu mrejesho wa wema uliofanya wewe ni mingapi ambayo ushafanyiwa?
bila shaka. Bado sijafanyiwa.
Sikufundishi roho mbaya, lakini ifikie kwamba toa ushauri, lakini weka mikakati na weka angalau thamani yako kwa ule ushauri unaotoa iwe ni sehemu ya kukuingizia kipato.
Ndiyo. Na kujibu.
Haya, twende.
Hawa sasa hivi nashukuru Mungu, hawa Mazuri Football Academy.
Mm. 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 Okay.
Kuna jamaa anaitwa Kocha Idi ambaye before alikuwa anafundisha, kuna academy iko Dar es Salaam ambayo inaitwa Magnet Football Academy ambayo wanaubia na Celta Vigo.
Mm. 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 Okay.
Kaamua kuja kule, kuja Zanzibar, yani naye kufungua, yani ili akademi yake iwe tofauti na Zanzibar.
Mm. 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 Okay.
Na nishakaa nao chini baina Kocha Idi na uongozi wao kwamba wataniingiza katika market, kwamba nitakuwa muuzaji wa bidhaa zao, alafu tutakubaliana kuhusu salary.
Mm. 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 Mm.
Ushanifahamu? Inabidi mimi sasa hivi kwa kufanya nao kazi siwezi kufanya nao kazi mpaka nikaa nao chini, yani
Mm. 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 Uwe na mikataba, sio kufanya kazi kwa maneno.
mkataba watanisainisha mkataba, nitakuwa na mwanasheria wangu ambaye wanasheria hawa patikula mbili, baina ya mwanamke ambaye Madam Dida Omar Discus ambaye na mumewe Saleh Marike Kingi, ambao wao ndo kwa nini watu wangu wasimamizi, inabidi watakuwa wao na mwanasheria wangu katika kwenda hiyo sehemu.
Ndio hicho nachokitaka mimi. Mm. Thank you. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Safi kabisa. Nashukuru kabisa. Lakini nilikuuliza bado unaiangaliaje hivi viwanja vya michezo, japo kama umesema huendi, lakini ile Zanzibar unayokumbuka wewe kimichezo na hii ya sasa hivi na tunaelekea katika AFCON, ni iko sawa?
Zanzibar sasa hivi kiufupi imebadilika.
Mm.
Imebadilika sana, tuna viwanja vya kisasa na nampa congratulations for our president Mr.
Mm. Mm-hmm.
Hussein Ali Mwinyi.
Ali Mwinyi the president.
Yani nampa hongera kwa kujitahidi kwamba kawekeza katika viwanja.
Yeah. Lakini wananchi tuko tayari?
Na vile vile naomba kwamba waziri ambaye ana zamana na hii michezo anatakiwa aliangalie kwa jicho la nini, jicho la umakini zaidi, kwamba katika wasimamizi wale wa viwanja, yani awe anafanya ziara za kushtukiza katika vile viwanja ili viwe katika ubora wake, visije kwamba sisi tunatengeza majengo alafu hayo majengo baada ya miaka miwili yanakuwa kama yaliokuwa miaka 100 iliyopita.
Mm. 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 Mm.
Inabidi umakini katika viwanja ambayo waharibifu wanatakiwa wachukuliwe hatua, viwanja viwe katika ubora.
Mm. Ndio. Mm.
Hilo tumebadilika sana katika nini ya michezo.
Haya, tuje moja kwa moja nakupa nafasi Salum sasa hivi, mimi ama mwingine anayetuangalia sasa hivi anataka kununua kiatu hiki, vipi anakufikia wewe? Nafasi hii unaitumia sasa.
Yani kwa mtu ambaye anahitaji huduma kutoka kwangu kuhusu hivi viatu, yani jezi, viatu, kwa upande wa Zanzibar mimi nakuwa katika Facebook ama Instagram nakuwa na posti sana.
Mm. Jezi, viatu na mambo mengine. Mm. Mm-hmm. Itaje?
Yani Facebook yangu, akaunti yangu, yani unaenda katika, ukiandika tu Andrian Mutu utakutana na hicho, yani Andrian Mutu.
Mm. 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 Mm.
Na katika Instagram vile vile Andrian Mutu.
Instagram. Mm.
Ukija kuandika Adrian, ukianza Adrian, basi utamkuta huyo gwiji mwenyewe ni Adrian Mutu, King of Romania.
Mm. Mwenyewe. Mm. Lakini sasa uandike mwenyewe.
Mimi uandike Andrian Mutu, usije ukaandika Adrian, utampata
Mm. Sio ad. Wewe unaanza na and.
Andr, unaandika AND alafu R, Andrian Mutu.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Sasa yule king mwenyewe gwiji hilo Andrian Mutu letwa AD, Adrian Mutu, ni Mromani ambaye mmefuata nyayo zake hilo.
Mm. Mm. Ah, nimekuelewa. Nyayo zake.
Sasa hivi yeye ni kocha, ni manager.
Ndio, maona naelekea huko.
Sasa hivi anafundisha academy. Yaani mmefuata taswira yote ya
Okay. Okay, tumalizie kipindi chetu. Kila mtu anapokuwa na hadithi yake na kila mtu ana matarajio yake kwa hadithi. Umetuambia mengi sana na mapito uliyokushapitia na mafanikio na changamoto za hapa na pale. Safari hii unapoelekea, nini malengo yako na matarajio katika safari yako ya mafanikio?
Mimi katika safari yangu ya mafanikio ni kubwa, ni Kuweza mtaji wangu kufikia
Mm. Ndio. Kiwango cha juu.
Kiwango cha juu.
Okay.
Na siku zote mimi naiga kwa walio juu.
Mm.
Inabidi mimi naiga kwa mifano kina, ili mimi nifanikiwe lazima niwe kama mfano Bakhresa ama Dangote ama Bill Gates au matajiri, hapo nitapata japo
Mm. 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 Mm.
nusu ya mafanikio. Inabidi mimi nikianza kujifananisha na mtu wa kawaida siwezi kufika.
Mm.
Inabidi na mimi iko siku nitafika kama Bakhresa.
Mm. Kwa hiyo ili ufike kama wale wakubwa, usijifananishe na watu wa chini, ujifananishe na watu wa juu.
Na watu wa juu. Inabidi mimi najifananisha, naweza akamkuta Bakhresa, kina Dangote, alafu kina Bill Gates hao.
Safi kabisa. Ndio. Mm. Mm.
Yaani uwezo upo
Ulisema pale mwanzo na nilipenda kwamba hakuna kinachoshindikana katika chini ya jua.
chini ya, na kila kitu kinakuja na isbabu.
Na okay.
Isbabu ya mafanikio yako anakuja dakika hii hiyo, haipingi hata tokee nani.
Ndio. Moja. Mm.
Yaani Mwenyezi Mungu akisema Uncle Saleh muda wako, basi hata toke mtu vipi, yani hiyo haipingi, utafly.
Utafly.
Kubwa kwa vijana, mimi nawaomba,
Mm.
yani malengo yetu tusijikatishe.
Mm. Mm.
Sisi kubwa tuombe, tusali, afya njema.
Mm.
Yani tuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema.
Mm.
Unaweza kuwa una pesa alafu afya yako mogoro, utakuwa huna raha ya pesa.
Mm. Mm. Huna afya ya, na hutakuwa na uwezo wa kutimiza ndoto zako.
Na siku zote unaambiwa vipi?
Mm.
Pesa haifanyishi kuwa wewe utakuwa na furaha. Unaweza kuwa na pesa chumba chote au ofisi yote alafu huna furaha, lakini unaweza kuwa na afya njema.
Mm. Mm. Mm.
Kubwa tuombe afya, lolote linawezekana.
Mm.
Sasa vijana mimi nawaambia wapambane, wasikatike na malengo yao.
Asante sana. Mm. Mm.
Kama sisi bila kuwa jasiri, basi tusingefikia hapa, kutokana changamoto nyingi zinakukuta katika biashara.
Mm. Mm.
Hiyo ni siri yako ndani ya moyo, sio ya kuzungumza.
Mm. Mm. Kuna mengine sio ya kuzungumzwa.
Sasa na vijana wasikate tamaa na watafute watu wa kukaa nao wa kupewa ushauri.
Hakika. Mm. Mm. Ya, samahani, umeongea kuhusu vijana, lakini sasa hivi presha kubwa iko katika matumizi haya ya mitandao ya kijamii. Unaona fursa zipi katika mitandao ya kijamii ambavyo vijana wengi wanaziachia hivi zinawapita
Yani mimi katika fursa za kijamii, mitandao ya kijamii, mimi nawaambia vijana wasiutumie muda kwa ajili ya kupoteza muda wao kwa mambo ya kijingajinga.
mitandao? Mm. Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Kwa mambo ya kijingajinga. Naweza mimi nikatoka sehemu nikafuata wifi.
Mm.
Yaani nikaenda kudownload movie, sijui nikafanya hivi.
Mm. Ndio upuuzi tu.
Ule unakuwa ni upuuzi. Yaani mimi nawaomba vijana wajiwekeze katika upambanaji wao.
Mm. Mm.
Yaani ile mitandao waitumie kwa nini?
Upambanaji wao.
Wa kuweza kupata pesa.
Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Yaani nasihi sana, yaani mambo ya kipumbavu pumbavu.
Mm.
Na siku zote unatakiwa unaambiwa vipi?
Mm.
Siku zote rizika na kidogo ulichonacho, usitake mafanikio ya haraka.
Mm. Mm. Mm.
Subra ina malipo, ila malipo yake ni magumu.
Mhm.
Yaani za kuwa na subra, subra ni ngumu, lakini malipo yake ni makubwa.
Mm. Mm.
Unaweza ukasubiri ukasubiri mpaka ukagonga mwamba, lakini dakika moja tu mafanikio yanakuja.
Mm. Inaweza kabadilisha,
Sasa vijana waitumie mitandao kwa kufanyia mambo ambayo yalikuwa nini, yalikuwa yanaendana.
yatawaletea manufaa.
Ehe. Na tusikae sana kuhusu maskani nini.
Mm.
Mimi ukija maskani, mimi kwa Jang'ombe nilikuwa na maskani zaidi ya 10. Lakini ukija kuulizia mtu maskani yake huijui.
Mm.
Manake mimi maskani nikikaa dakika 2 kenda hivi nimesikia hili.
Mm. Huna maskani ambayo hii permanent.
Mimi nimeepuka mambo ya maskani kutokana kuna maskani yangu ambayo ilikuwa maskani
Mm. Mhm. Mm.
Faza, maskani baba hiyo ni Mchungwani.
Mm.
Hiyo ndo maskani ya mwanzo katika maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna maskani, lakini mimi maskani na kwa sikai dakika 2 sekunde chi menda huku, yani sijulikani maskani gani.
Mm.
Hata kama zinatokea mechi nacheza, basi mtu hata sijui yuko maskani gani.
Mm.
Maana yake kote kwangu mimi kwanza matabaka kusema watu nini, mimi sipendi mambo yale.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana sasa hivi mimi ukinitafuta saa mtu maskani gani yupo, basi mimi nakupa pesa.
Ndio. Mm. Anapatikana.
Mtu aje nampa pesa sasa.
Mm.
Uulize mtu maskani yake, maskani ndio Azam anakaa, ili sehemu yako uwe kama wewe.
Mm. Ndio. Mm. Mkita.
Uncle Saleh maskani yake iko wapi? Au Saleh Marike maskani yake iko wapi?
Mm.
Ah, Yule ofisi yake iko sehemu fulani au maskani yake, yule hana maskani, yule maskani yake nyumbani.
Mm. Mm.
Ndo kama mimi sina maskani. Sasa vijana nawasihi, siwakatazi wasikae maskani, ila waangalie, alafu wawe na upeo na akili zao
Mm. Ndio. Waangalie. Mm.
wazitume akili zao.
Ndio.
Alafu siku zote tusikae vijana kwamba ipo siku Uncle Saleh atanitoa, akili zetu zinadumaa.
Mm. Mm.
Hata na mie nilikaa kuna siku katika maisha yangu, ndio maana nikapata move ya kuweza kupambana.
Mm. Mm.
Mimi nilikaa kuna siku nikakada, iko siku atanipush, lakini nilivyoona sielewi, basi mimi sasa hivi sina wasi, inabidi mimi naweza kupambana bila mtu fulani, hilo naliamini.
Mm. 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 Sasa umekuwa safi kabisa.
Sasa nimekuwa, yani sasa hivi ile akili yangu haipo bila mtu fulani, yani naleta taswira, mbona mamangu mzazi ambaye alikuwa upendo wa kila kitu kaondoka na bado napambana, sembuse nimtegemee mtu?
Mm. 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 Kaondoka. Mm. Mm. Na yeye anaweza kaondoka vile vile.
Nothing. Na yeye anaweza kaondoka, sasa nitaenda wapi?
Mm.
Na nikishaondoka inabidi nawasihi vijana, yani tusiishi maisha kwamba iko siku mtu fulani atanitoa, tunatakiwa tupambane
Mm. Mm. Tupambane sisi wenyewe. Asante sana. Maneno ni mengi lakini ni yeah.
kwanza. Vile vile kabla ya kufunga hichi kipindi, kwanza nitoe shukrani kwa upande wako wa kuweza kunitafuta.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Okay. Mm.
Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ujasiri wako.
Mm. Dua zaidi kwa sote, amin.
Kitu ulichonifurahisha, ujue mimi hii fursa nilikuwa naitafuta sana tena sana katika ndoto zangu ya kufika hapa, ila Mwenyezi Mungu kazikubali dua zangu.
Mm. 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 Okay. Mm. Mashallah.
Ila nashukuru sana, Mungu akubariki na azidi kukupa na afya njema kuweza hichi kipindi unachokifanya au kuwasaidia vijana ambao wana talent kuweza kufika malengo yake.
Mm. Mm. Kwa sote. Mm. Kwa sote, amin. Mm. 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 Mm.
Ila mimi nakwambia big, big up, saluti zote bwana.
Mm.
Asante bwana.
Asante sana. Anaitwa Andriana Mutu, ni Salum ambaye tulikuwa naye pamoja dakika nyingi ambazo zina manufaa makubwa sana kwa yale yote ambayo tumezungumza. Unaweza ukampata kupitia Facebook zake ambazo amekwisha zitaja, na mimi kama nilivyoziandika hapa sasa hivi zinaonekana. Lakini si yeye tu, hata wewe uko tayari kushiriki katika kipindi hiki? Kama kweli, basi weka comment hapo, niko tayari, au njoo direct kwa DM yangu, alafu uniambie utakuja kushiriki nami kama una hadithi ambayo tunaweza tukashare na wenzetu wakafanikisha zaidi. Niite Saleh Marike. Unaweza kunipata au kunifuatilia ama unaweza kunifollow kupitia Instagram, Facebook, TikTok kwa jina hilo hilo la Saleh Marike. Na utamu na uhondo mzima wa kipindi hiki na mazungumzo yetu haya yanakamilika kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Saleh Marike. Tuonane siku nyingine panapo uhai na majaliwa. Na wapenda nyote, bakini kwa amani.